Haya, thank you very much subscriber wangu YouTube. Na nimeona umefanya kazi mzuri, umefikisha 30, 30 inaelekea 40,000 I think, inaelekea 40,000. Yuko 38 38 38,888, 38,888 kwa YouTube channel. Very soon tukitafuta pesa tutaunda channel mzuri na tuibadilishe hata ikuwe Okanga TV. Na don't watch video without subscribe, subscribe na ushare na ucomment. Then nataka kushukuru my manager kule Nairobi. Keep up, nafanya kazi mzuri. Yaani ni kijana ambaye pia anajituma kwa hii channel sana, kwa sababu hii channel ilikuwa imelala, ilikuwa na manager mwingine but tuliachana roho safi. Na baada hatujaachana kwa sababu tulipigana, hapana, tuliachana tu kwa roho safi, na bado naendelea na kazi. Na saa hii niko nyumbani na niko kwa Peter Mukhongo, anataka ubunge hapa Matungu, anataka ubunge na mimi niko nyumbani. Twende hapa, ni nyumba hii, ni nyumba ya kuku. Wale ambao wako na makuku na wajajua jinsi ya kutengeneza nyumba za kuku, kuku zikae smart. Ukiwatch video zangu utaona zile vitu nafanya, nimeanzia kule nyumbani, so niko hapa kwa Peter Mukhongo, tutamalizia huku. Hizi ni miti wamekata leo, twende tutamalizia huko. Unaona hizo ni bata mzinga, niko kwa Peter Mukhongo hapa, bata mzinga. Hizi ni kuku. Hizi ni kuku. Unajua mimi napenda hizi vitu za kufugwa sana, napenda kuku. Nataka nimuongezee hapa, amesema tukimaliza nyumba tunaongeza hapa kuku zingine 50 ama 100, tunaongeza kuku 100 na tunaongeza kanga zingine, tunaongeza pia kanga. Kanga anataka kanga 50, anataka kuku 100. So inaonyesha Peter Mukhongo pia ni mtu anapenda vitu za ukulima, na mimi napenda ukulima na amenipea kazi. Na twende hivi, mimi kama Nuru Okanga nashauri vijana tutoke kwa madawa za kulevya. Ha? Tutoke kwa madawa za kulevya. Vitu kama hizi ndio inafaa mnafanya maproject kama hizi. Mimi naomba wale matajiri ambao wanatamani kufuga kuku na hawajajua mbinu ya kufuga kuku, niite tukae chini tupige quotation, nikutengenezee kitu mzuri na nikumaintainie kuku, unipatie tu manager ya kumaintain kuku. Hiyo sijasoma, lakini najua tu kumaintain. Saa hii nyumbani niko na kuku 250, niko na kanga 40 na zinaendelea. Niko na kienyeji, kienyeji niko nazo 100, za mayai niko nazo 150. So unaona na expand. Na mimi nataka niambie vijana, hii mambo ya kuonyeshana, twende hivi, hii mambo ya kuja kwa social media unaonyeshana pombe, ati wewe unajua kulewa. Bro, kuna walevi walikuwepo kama wewe na walienda, hawako. Pombe iko na faida gani? Pombe kunywa kama umemaliza kazi zako, na usionyeshane watu pombe, onyeshana miradi. Na wakina Gaucho wajinga. Yaani wewe unakaa tu ati sasa uko kwa kabati umepelekwa kule Karen, ati sasa umekaa kwa nyumba ya 100,000, ati sasa unaonyesha wardrobe ziko na pombe pombe. Na Nuru Okanga anakuja huku nyumbani anaonyeshana makuku makuku makuku, miradi. Yaani wale wanasiasa ama wale marafiki ambao wanakutumia pesa, unaenda kununua pombe kuweka kwa nyumba, wanafunga hiyo mfereji. Na mimi wale ambao wananiamini wananitumianga pesa wanaongezeka kwa sababu na invest. Hii ni kama kuinvest, kununua kuku, kununua kondoo, kununua ng'ombe ni kuinvest kwa boma.
Sasa hii hapa ni nje, kuku zitakuwa zinakulia hapa, tunaingia ndani. Na niko na fundi yangu hatari sana, fundi hatari sana. Niko na fundi ambaye ananitengenezeanga vitu zangu za kuku. Huyu ni jirani yangu na tena ni fundi na tena ni rafiki. Yeye ni mtu ambaye ako chonjo. Sasa hii ni nyumba ambayo tumeshamwaga floor. Hatumwagi nili, inakaa hivi, inakaa hivi. Ndio kuku zitapangwa hapa, hapa kuna vitu watakuja kutengeneza hapa, kuku zikae juu kwa stand. So guys, ukue Mombasa, ukue Isiolo, ukue Mandera, ukue wapi, ukiniita kazi, siwezi kuja na fundi mwingine. Napiga quotation na fundi yangu natembeanga na yeye. Napita Mkongo ameniambia nataka anipeleke Marsabit kwenda kupiga kazi, na nitatembea na fundi.
Mganga 200.
Na niko pia na watu wangu wa mikono wale mimi naamini, sitaki kusumbuana na watu kwa sababu mimi nataka nifanyie kitu mtu kitu mzuri ambaye inaeleweka. So guys, mimi tu nikushukuru na naendelea kung'ang'ana hapa kwa Peter Mukhongo. I think kesho kazi itakuwa imeisha. Kesho tunamalizia waya ndio hii. Kesho tunamalizia. Peter Mukhongo nilimpigia quotation nikamwambia anunue waya, niliendea mimi mwenyewe simiti nikaendea. Mimi nikikupigia quotation wewe nikikwambia hakuna kitu fulani, kazi yako ni kutuma pesa. Na mimi si mkora kama watu wengine. Hii waya ni 5,000 nilinunua jana 5K. So hapa wataweka floor, hapa pia itawekwa floor, itakorogwa hapa, itakorogwa, alafu mlango tobolewa hapa. So nikimalizia, mimi nataka niambie watu wa huku Kakamega, viongozi, mwache tu kujiita viongozi ambapo uongozi yenyu haisaidii mtu. Ukiona mahali matanga iko ndio sasa mnapeleka usaidizi. Kuna watu tu wagonjwa huko umuhumu wamelemewa hata kwenda 10 bob ya kwenda hospitali. Saa zile mtu anakufa ndio unasikia anapiga simu, amekufa, natuma 10,000. Yaani watu wanapenda kusaidia matanga kuliko kusaidia mtu akiwa hai. Na hiyo ni tabia ya Waluhya. Viongozi wetu, mkae chini mfikirie. Mimi huyu Peter Mukhongo nimekaa na yeye wiki 2. Na nimeona huyu Peter Mukhongo nikikaa tu na yeye tu hivi na nikuwe mwaminifu, kuna mahali nasonga. Kwa sababu yeye hana ile tabia ya kiongozi amekupea kazi, anakuchunga chunga, anafanya nini. Kazi yake tu ukimpigia simu, kazi imeisha, anatuma pesa ya wafanyakazi. Kitu fulani inahitajika, anatuma pesa. Yaani ni mtu, Peter Mukhongo ni mtu ambaye amechunga ng'ombe, amekula mrenda yenye haina chumvi, sieveve, managu yenye haina chumvi, ni mtu anaelewa. So ukisikia mtu anasema Peter Mukhongo ako na pesa mingi sana, sijui akameingia kwa majini. Hata wewe ingia kwa majini ukuwe na hiyo pesa. Ukijua kuna majini inapeana pesa, hata wewe enda nunua ukuwe na hiyo majini na ukuwe na hiyo pesa. Ona hii ni compound yake na hii ni fence. Hii ni nyumba yake kubwa sana. Ijaisha ndiye anamalizia. So Peter Mukhongo ni mtu ako na roho moja. Kwa viongozi wale nimekaa nao kutoka huku Western, naweza tambua viongozi wangapi? Watatu. Peter Mukhongo, PK Salasya, Eugene Wamalwa. Hawa watu wengine ni PR tu, wanakupigia PR. Nifanyie kitu fulani, sijui ni hiyo ni PR. Saidia mtu. Peter Mukhongo mimi amenisaidia kwa hizi siku 3 ama wiki 2. Na si ati nadanganya, niko kwake. Na nikitoka hapa ameniambia naenda Garissa kazi. Tunaenda Isiolo kazi. Sasa kazi zimejaa hivi. Kwa sababu ameona mimi ni mwaminifu. Vijana, msikuwe wakora, msikuingie tu kwa ulevi. So mimi nitashukuru tu. Naambia mashabiki wangu wale wako Canada, wale wako nje, wapi wapi, subscribe na ushare video.
Don't watch video without subscribe. Thank you very much.